Mahali pa juu palipoinuka.
Wewe ni Mungu.
Tunakuabudu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Umeketi mahali pa juu palipoinuka. Yesu nakuabudu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni Mfalme. Yesu umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe Bwana nakuabudu, nakuabudu, wewe ni hakuna kama wewe. Oh, Yesu umeketi. Baba, tunaliinua jina lako Jehova. Palipoinuka hakuna aliye kama wewe Bwana. Tunaenda kumwadhimisha Bwana. Hebu nenda kamwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana tunakuinua, Bwana tunakuabudu, tunaliinua jina lako lenye nguvu na uweza, maana hakuna mwingine anayestahili ila ni wewe peke yako Jehova. Baba, pokea sifa na
Wanapata shida na pale wakati wa raha, wakati wa furaha. Napozungumzia kwenye wakati wa furaha, umejenga nyumba, umepata kazi, umepata mtoto, umefunga ndoa. Hivi vitu vyote lazima uvikabidhi kwa Mungu ili aweze kuweka ulinzi, ili aweze kukupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitaenda kuzungumzia kwa upande wa kanisa. Muda mwingine tumekuwa tukipewa huduma au tukipewa uongozi katika idara mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Hili kwa kawaida ni jambo la furaha machoni pa Mungu. Lakini katika zile idara zetu tunazosimamia, au ile huduma, wewe ni shemasi, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mwenyekiti wa kina baba, wewe ni mwenyekiti wa kina mama, ili idara yako au huduma yako izidi kusonga au kwenda mbele, lazima umshirikishe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba katika idara kwa kawaida huwa hakukosekani mtu mmoja ambaye anaenda kinyume na idara. Inabidi tukatae hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ni mwenyekiti, umekabidhiwa idara ya kina baba, mnaweka mipango mingi, tutafanya 1, 2, 3, lakini unakuta kuna mtu anatokeza baada ya kufanya mipango anakuja anaharibu. Mwenyekiti au katibu, usiposimama na kumtegemea Mungu, ukitegemea akili zako, hiyo idara haitasonga mbele. Utakuta mnaenda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kila siku mnafanya kitu kile kile. Unapokabidhiwa idara mwenyekiti na katibu, lazima mumshirikishe Mungu, lazima mmuulize Mungu, mpate msaada wa Mungu aweze kutusaidia ili aweze kusaidia idara izidi kusonga mbele. Mwaka huu tumefanya hichi, tumefanya kitu kwa asilimia 5, basi.
Kisha Mungu anatusaidia tunafanya kwa 10% au 15 zaidi ya pale. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba wewe mwenyekiti au wewe mhudumu wa kanisani, inapotokea changamoto yoyote ile usiogope. Anapotokea mtu mmoja anakuwa anaenda kinyume na hilo jambo, usiogope. Wewe mshirikishe Mungu. Mungu atakupigania. Mungu atakuongoza. Maana wewe huwezi kushindana na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa hata siku moja. Muda mwingine muombe Mungu akufundishe kunyamaza. Usishindane na mtu yule. Mwachie Mungu, mshirikishe Mungu aonekane juu ya mtu yule. Bwana Yesu asifiwe. Idara zetu inabidi zisonge mbele. Katika kanisa idara ni kitu kikubwa sana. Idara inaweza ikasaidia kanisa lisonge kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunapotumika kanisani kuna mambo mengi sana. Kuna ujenzi, Bwana Yesu asifiwe. Kuna kumtegemeza mchungaji, kuna kuhubiri injili na kufanya mambo tofauti tofauti. Kwa kama idara tukisimama imara na viongozi wetu wakawa wanamshirikisha Mungu, wakawa wanajua umuhimu wa kumtumikia Mungu katika idara, basi kanisa litasonga mbele na idara zitasonga mbele zaidi ya pale. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma Zaburi 121 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Naomba mmoja nisomee. Ndio, mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako.
Kwamba nitainua macho yangu juu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Msaada wangu au msaada wetu unatoka kwa Bwana. Inabidi tujue tunaposimama katika zamu zetu tusiogope. Mungu atatupigania. Mungu atatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopata tatizo tumkimbilie yeye. Tumwambie yeye. Yeye ndiye atatupatia njia. Yeye atatupatia kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingine tunashindwa kufunuliwa kufanya vitu fulani kwa sababu tunategemea akili zetu wenyewe, hatutegemei Mungu. Lazima tumwache Mungu, lazima tumtegemee Mungu, tumwache Mungu afanye kitu ambacho amekusudia juu yetu. Tusitumie akili zetu wenyewe. Hata kama tuna mkakati fulani wa kufanya ukachukua muda mrefu, lazima tumsubirie Mungu afanyeje? Mungu aweze kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumtumainie yeye, tumsubirie yeye, yeye ndiye atakayefanya. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma pia Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Mithali 3 mstari wa 5 hadi wa 6.
Ndio.
Natasoma kama ilivyoandikwa: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako.
Bwana Yesu asifiwe. Yatupasa kumtumaini Bwana, tusienende kwa akili zetu wenyewe. Tumwache Bwana mwenyewe ajidhihirishe. Tumuombe Bwana mwenyewe atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Huenda muda mwingine kweli tumekuwa tukimuomba Mungu atusaidie, tukimlilia Mungu katika jambo fulani, lakini Mungu muda mwingine huwa anashindwa kutusaidia kutokana na sisi wenyewe kutokujua tunachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo kuna vitu tunataka tujifunze. Kwa nini muda mwingine Mungu anashindwa kujibu maombi yetu? Au Mungu anashindwa kuwa pamoja nasi pale tunapopata shida? Au wakati wa furaha. Ukweli unaweza ukajenga nyumba, lakini nyumba baadaye ikaja kuwa tatizo, inaweza ikabomoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaja ukaibiwa ndani ya nyumba. Unaweza ukawa na ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Umemwomba Mungu kweli, Mungu naomba nisaidie ndoa yangu idumu, ndoa yangu iwe ya furaha. Lakini unakuta inatokea inakuwa mabadiliko. Ndoa inakuwa ni vurugu. Ndoa inakuwa ni sehemu ya mapigano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukajifunze vitu ambavyo vinaweza kutusaidia sisi au vinaweza kutusaidia ili Mungu aweze kusikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Au Mungu aweze kuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, Lazima umuombe Mungu na sio kumjaribu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umuombe Mungu na sio kumjaribu Mungu. Muda mwingine tunapoenda kumuomba Mungu tumekuwa tukimjaribu. Naposema kumjaribu namaanisha ya kwamba wewe huna kazi. Ni kweli unaomba kila siku, unahudhuria kanisani, unakesha muda mwingine hata masaa 24, unafunga wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namna ya uombaji wako, jinsi unavyoomba, huenda hujui uombe bado unamjaribu Mungu. Unataka kazi lakini umejifungia ndani, umelala. Unalala, kutoka kulala unakuja kanisani, unaomba, unarudi unalala. Hujitumi mwenyewe kwenda kutafuta kazi. Lazima utafute kazi, umuombe Mungu mwenyewe akusaidie. Unapoenda kutafuta kazi, Mungu mwenyewe anakutangulia. Umeenda sehemu fulani unataka kazi, kwa utapata kazi kwa sababu Mungu anakutangulia. Lakini ukijifungia tu ndani umelala, uende kanisani muombe, umerudi umelala, hujishughuliki hata kutafuta kazi, hapo unakuwa ni kumjaribu Mungu, bali sio kumuomba Mungu. Na Mungu huwa hajaribiwi. Utakapozidi kufanya hivyo, utakuta miaka inaenda, umri unaenda, upati kazi, wewe ni kulala ndani, na kuja kanisani kuomba, wewe ni kulala ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa sasa wewe ni kama mzigo. Hata kama uko kwenu nyumbani, wazazi wanaweza kukuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wanaweza kukuchoka. Marafiki, jamii inayokuzunguka itakuchoka. Unaanza kulalamika, mimi mbona Mungu ameniacha? Mimi mbona Mungu? Kumbe mwenyewe unashindwa namna ya kumwendea Mungu, namna gani akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Pia naweza nikatoa mfano mwingine. Wewe una duka, unauza duka. Duka lako usiku ufungi, unaacha mlango wazi. Unaomba Mungu, naomba nisaidie mimi duka langu liwe na ulinzi wako. Duka langu lizidi kujaa. Unaenda asubuhi duka limepungua, halina vitu. Unaanza kumlaumu Mungu wakati mwenyewe umesahau kufunga nini? Kufunga mlango. Unapofunga mlango, Mungu mwenyewe atalinda wale watu wasiweze kufanyaje? Wasiweze kuingia. Kwa hiyo nimeelezea kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo tunapoenda kumuomba Mungu, tusimjaribu. Tuombe kile kitu tunachokitaka na pia tujitume. Unataka kazi? Kweli omba Mungu akusaidie, lakini tafuta kazi. Unataka kufaulu? Soma. Soma kwa bidii. Muombe Mungu akutangulie. Unachosoma ndio kikute kwenye mtihani. Huwezi ukawa umelala unazunguka, unaweza kuwa unasoma wewe unacheza. Mwalimu anafundisha darasani usikilizi, hasa unategemea utafaulu kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda mwingine tunaweza tukawa ushuhuda mbaya kwa watu ambao hawajaokoka, kwa sababu kutokana na sisi namna ya uombaji kwa Mungu. Kwa lazima tujue tunapoenda kwa Mungu tunataka nini? Tunafanya nini Mungu aweze kutusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ni kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naposema kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, kwa samani, kabla sijaenda kwenye uhusiano mzuri na Mungu, naomba tusome Mathayo 4 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Mathayo 4 mstari wa 5 hadi wa 7.
Ndio.
Tasema kama ilivyoandikwa. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu mwenyewe alijaribiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alimwambia ajitupe. Na wakati unajua ukijitupa pale chini ni kama unaweza kupoteza uhai, unaweza ukavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alimkemea shetani, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda kumwomba Mungu tusiwe kama shetani, tusiwe tunapenda kumjaribu Mungu, bali tumuombe Mungu kile ambacho tunahitaji na pia tukitendee kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda pointi ya pili ambayo ni kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, maana yake lazima umpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa mali zako zote na kila kitu chako chote. Bwana Yesu asifiwe. Kumpenda Mungu ni kwamba utafanya matendo yale ambayo yanampendeza Mungu. Unapompenda Mungu ni kwamba moyo wako lazima uwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Mungu hukaa mahali palipo safi.
Nzuri na Mungu. Nitatolea mfano kabla sijaendelea. Ili simu au simu ya Tecno au simu yoyote ya Android ili iweze kujaa chaji, ili iweze kupata huduma ya chaji, lazima itumie USB au chaji yake ya Android. Bwana Yesu asifiwe. Lakini simu ya iPhone ili iweze nayo kupata huduma ya chaji au iweze kujaa chaji, lazima itumie nyaya yake ya nini? Ya iPhone. Kwa hiyo huwezi ukachukua Tecno au simu yoyote ya Android imesha chaji ukatumia waya wa iPhone kuchaji ile simu, ile simu haiwezi kufanyaje? Haiwezi kujaa. Haiwezi kujaa. Ninachomaanisha ni kwamba hauwezi ukawa unamuomba Mungu akusaidie wakati hauna connection naye. Wewe sio wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kusikia kile unachokiomba. Ni sawa sana ile simu haiwezi kujaza chaji kuingiza chaji sababu ile nyaya haina uhusiano na ile chaja. Kama chaja ni ya Tecno basi ichajiwe na Tecno. Kama chaja ni ya iPhone ichajiwe na iPhone. Ili mambo yaweze kwenda sawa. Kwa muda mwingine tunashindwa kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kinyume na Mungu. Tunafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kwa lazima tunapomwendea Mungu tuhakikishe uhusiano wetu kati ya sisi na Mungu upo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikaa ndani yetu muda wowote, hata yeye pia anaweza akatuombea. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akasikia vile vitu kwa sababu tuna uhusiano naye. Vitu vyenye uhusiano siku zote lazima viende sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo kwenye uhusiano nataka nieleze kitu kimoja. Makanisa mengi ya sasa ya Kipentekoste, hata ya walokole, tuseme walokole, watu wengi wamekuwa wakijisahau. Wamekuwa wanafanya uhusiano na wachungaji au washirika wenzao, lakini hawafanyi uhusiano na Mungu. Hii ina maana ya kwamba ni hivi. Kuna makanisa mengine akiwepo mchungaji kanisani, wana act au wanaigiza, wanakuwa wanyenyekevu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchungaji akiondoka, aidha amesafiri au ameenda kufanya huduma sehemu nyingine, unakuta kanisa likibaki linaanza kufanya mambo kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Maana kanisa hilo linamuogopa mchungaji, lakini halimuogopi Mungu. Ili uwe na uhusiano mzuri na Mungu, mchungaji awepo, mchungaji asiwepo, lazima utafanya yanayompendeza Mungu, kwa sababu tayari una uhusiano mzuri na Mungu. Huna uhusiano na mchungaji, huna uhusiano na washirika wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na uhusiano na mchungaji, lakini lazima tuwe na uhusiano na mchungaji na Mungu, sababu mchungaji anatumika kama chombo kuweza kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatupasa kuwa na uhusiano na Mungu, tusiwe na uhusiano tu wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikawa niko sehemu nafanya kitu cha ajabu, au labda nakunywa alkoholi, nikamwona pale Eliza anakuja, nikaificha ile alkoholi chini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale sijafanya kitu chochote kwa sababu Mungu ananiona. Tayari mimi sina uhusiano na Eliza, bali nina uhusiano na nani? Inabidi na uhusiano na Mungu. Kwa ukiwa na uhusiano na Mungu, hata ukiwa umejificha, ukiwa mahali ambapo huonekani, uwe vichakani, uwe wapi, lazima utafanya mambo ya Mungu. Na ukifanya mambo ya Mungu, lazima Mungu akae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma Mathayo 5 mstari wa 8.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kumwona Mungu katika kazi zetu. Hatuwezi kumwona Mungu katika maisha yetu. Hatuwezi kumwona Mungu katika familia zetu, katika ndoa zetu, pasipokuwa na uhusiano na yeye, pasipokuwa na moyo ulio safi. Ili umuone Mungu, lazima moyo wako uwe safi. Lazima ufanye yale ambayo Mungu yanampendeza. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma pia Mithali 8 mstari wa 13.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia.
Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Lazima tuchukie uovu. Lazima tumche Mungu ili aweze kusikia haja za mioyo yetu.
Mbele za Mungu. Tutakuwa hakuna tunachokifanya mbele za Mungu, bali inatubidi tumche yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine pia wamekuwa na uhusiano na watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Hawana uhusiano kabisa na Mungu. Uliomba Mungu akupe mtoto, Bwana Yesu asifiwe, ukapata mtoto, lakini ukasahau ibada yako, ukahamishia kwa mtoto, ukahamishia kwa mtoto. Kila ukiulizwa kwa nini hujafika ibadani, mtoto alikuwa na moja mbili tatu, sababu anakuwa ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa labda unasimamia huduma au ulikuwa unatumika kwa jambo fulani. Sikiliza mpendwa, mtoto wala sio sababu ya wewe kukukosesha kuwa na uhusiano wako mzuri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ni mtoto, mtoto ni mwanadamu. Mtoto hana mbingu ya kukupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto hawezi kukupeleka kokote. Lazima mtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli kuna wengine mtoto anaweza kweli ana shida, hapo haina nini? Haina tatizo. Mtoto anaumwa kweli, unampeleka hospitali, unamhangaikia, lakini kuna wengine anatumia mtoto kama kigezo. Ulikuwa kiongozi mzuri, ulikuwa mtoaji mchango vizuri, ukuta michango utoi, kanisani ufiki, kwenye idara unakuta muda mwingine wewe ndio unakuwa sasa ni kama nini? Kama sindano unachoma wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kuwa hivyo wapendwa. Tumpende Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke kwamba kila mtu hapa na safari yake ya kwenda mbinguni. Mimi nitaenda mimi kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataangalia Joshua alikuwa mtoto wa mchungaji. Mchungaji ataenda yeye kama yeye. Mimi nitaenda mimi kama mimi. Lakini lazima nichague mwenyewe njia iliyo sahihi. Lazima nimtumikie Mungu. Lazima nimwombe Mungu anisaidie, aniongoze katika safari yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwenye uhusiano na Mungu mwenye mwanzoni nilikuwa nipo katika masiala, sikuwa serious. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa serious. Sikuwa serious kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja nakumbuka, na huu mstari sijawahi kusahau, kuna jambo lilitokea. Tukawa tumeongea sana baba, nadhani ameweza kama amesahau. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku hiyo alinionya na akanitumia mstari. Akaniambia soma Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia ukitaka kuwa na hekima machoni pa watu na machoni pa Mungu, usome huu mstari uuelewe. Nilisoma ule mstari, niliuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku hiyo nikajitambua. Tangu siku hiyo nikaelewa kumbe mambo yangu ninayofanya nilikuwa nikitumia akili zangu mwenyewe. Nilikuwa nikitaka kuonekana machoni pa watu. Kumbe wanadamu hawezi kunipeleka popote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu mwenyewe ndo anaweza kanifikisha mahali palipo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma Mithali 8 mstari wa 17.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wale wanipendao na wao wanitafutao kwa bidii wataniona. Lazima umpende Mungu. Ili Mungu akupende lazima na wewe fanyeje? Umpende. Mungu ni pendo, apenda watu. Anapenda watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili uzidi kumwona Mungu katika maisha yako, kuna wale wanasema napenda Mungu kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima umpende Mungu na mtafute kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Lazima connection yako na Mungu ihakikishe kuwa ni connection yenye nguvu. Ni connection ambayo sio vuguvugu. Bwana Yesu asifiwe. Ni connection moto. Mungu utamuona katika kila jambo. Mungu utamuona katika kila kitu ambacho utakifanya. Mungu mwenyewe atasimama pamoja nawe. Mungu mwenyewe atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha mwisho ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye upande wa imani, unapomuomba Mungu, unapopeleka hitaji lako mbele za Mungu, au unapohitaji msaada wa Mungu katika jambo lolote, lazima uamini kuwa Mungu yupo. Lazima uamini kuwa Mungu yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unaomba lakini moyoni mwako huna imani na Mungu. Uamini kama Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Ni sasa umeenda kuomba ushauri sehemu fulani. Mimi nina fedha hizi nataka niwekeze. Mtu anakushauri kawekeze, labda kawekeze hapa kwa Justin. Lakini unakuwa tayari wewe huna imani na Justin. Au mimi nimeambiwa niwekeze fedha kwa Justin. Mimi ninachokifanya yule mtu naambia sawa, lakini nikifika kwa Justin nitapiga story nyingine, sitawekeza fedha yangu. Maana ile fedha nitakuwa nimerudi nayo mimi mwenyewe, sijawekeza kwa nani?
Sawa sawa. Unakuwa umeenda pale umeomba afu umerudi nayo mwenyewe, hajafikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inabidi tuwe tuna imani na Mungu wetu. Tutaenda kusoma Yohana 17 mstari wa 20.
Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima uone nini? Uamini. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu utakaoombea, lakini lazima uamini juu ya nini? Juu ya neno lako unaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Uamini kwamba Mungu anaweza. Uamini kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye lazima atakutendea. Pia tutaenda kusoma Waebrania 11 mstari wa 6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mwendapo Mungu lazima uamini Mungu yupo. Ukiamini Mungu yupo, lazima ataonekana tu. Mungu hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima muamini kile anachompelekea lazima atakipokea. Lazima atakusaidia. Maana sisi hatuna msaada mwingine ila ni Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Tusitumie akili zetu wenyewe. Tusitumie ujanja ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Tusitumie fedha zetu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kazi, muombe Mungu akusaidie upate kazi. Onyesha juhudi. Bwana Yesu asifiwe. Usitumie fedha zako, usitumie rushwa, uende ukapate ile kazi. Yule anayekupata ile kazi, ipo siku anaweza akafukuzwa mahali hapo. Ipo siku anaweza akafa. Bwana Yesu asifiwe. Akaja mtu mwingine, wewe ulikuwa huna vigezo, ulikuwa huna viwango vya ile kazi, utafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ulimtegemea mwanadamu ili upate nini? Upate ile kazi. Na maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu amfanyie kuwa kinga yake. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kwa mganga. Mganga naye ni mwanadamu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe hana chochote, yeye mwenyewe ameumbwa na Mungu. Wewe mtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia kumtegemea Mungu kuna faida, hakuna hasara. Siku zote wamtegemea Mungu wanapata faida. Huwezi kumtegemea Mungu ukapata hasara. Basi ukiona unapata hasara, basi ujue vile vitu vitatu nilivyokuambia hujavitendea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda Mungu kisawasawa, ukimtegemea Mungu kisawasawa, lazima uone faida. Hakuna hasara. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mweza. Mungu wetu ni mkuu. Tukasoma Mithali 8 mstari wa 19.
Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule.
Bwana Yesu asifiwe. Matunda yangu hupita dhahabu. Sema nirudie samani.
Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule.
Bwana Yesu asifiwe. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Bwana Yesu asifiwe. Matunda ya Mungu au faida ya kumtegemea Mungu ni zaidi ya fedha na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni zaidi ya hivyo vyote. Hivyo vyote haviwezi kufikia faida au matunda ya kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida ya kwanza, Bwana atakupa haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale unapokuwa una uhitaji wa jambo fulani, pale unapohitaji kitu fulani, sababu Mungu yuko ndani yako, lazima atakupatia tu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu umemtii, umemheshimu Mungu, haja ya moyo wako lazima itimize. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma Zaburi 37 mstari wa 4 na mwingine atasomea Isaya 65 mstari wa 24.
Zaburi 37 mstari wa 4 nao nasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Nao utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumtegemea Mungu hakuna faida, hakuna hasara. Samahani, hakuna hasara. Kumtegemea Mungu kuna faida. Kumtegemea Mungu kuna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Pia faida ya pili, kila ulitendalo litafanikiwa. Kwa kuna Isaya 65 mstari 24, unaweza kusoma mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la pili ni kila utakalolitenda litafanikiwa. Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako.
Bwana Yesu asifiwe. Katika njia zako zote mkiri yeye, mtumaini yeye, lazima mambo yako yatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mambo yako yataenda sawa, kwa sababu yeye anasema ninawapenda wale wanipendao, wanitafuta kwa bidii wataniona. Utamuona Mungu katika njia zako. Mungu atakutetea, Mungu atakufanikishia yale unayotenda. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, utakuwa na amani. Ayubu 22 mstari wa 21.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia.
Bwana Yesu asifiwe. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakapofanyaje? Yatakapokujilia. Bwana Yesu asifiwe. Ukimjua sana Mungu, ukimtegemea sana Mungu, lazima uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna amani tele nyumbani mwa Bwana. Hakuna wasiwasi, kwa sababu unayemtegemea yeye ndiye anayekulinda, ndiye anayekupigania. Bwana Yesu asifiwe. Katika huduma yako, katika utumishi wako, mtegemee Mungu. Mungu muombe akupatie amani kile unachokifanya. Mungu akusaidie katika huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie katika shughuli zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia faida ya nne, mema atakujilia. Ni Ayubu 22 hiyo mstari wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujilia. Bwana Yesu asifiwe. Mema atakujilia endapo utamjua sana Mungu, endapo Mungu atakaa katika maisha yako, endapo Mungu atatumika katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia faida nyingine, utabarikiwa. Yeremia 17 mstari wa 7.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Bwana Yesu asifiwe. Ambarikiwa mtu yule amtegemee Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukimtumainia Bwana katika shughuli zako, ukimngojea Bwana atende, lazima utabarikiwa. Usitumie akili zako mwenyewe, usitumie waganga, usimtegemee mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumainie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Una jambo lako, ngoje Bwana. Kwa kitu nilisahau kusema, muda mwingine unaweza ukapitia changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto zako zisiwe sasa ni kama taarifa ya habari, kila mtu akazijua. Bwana Yesu asifiwe. Una changamoto fulani, sio kila mtu akumwambia. Mwambie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye atakuongoza nani ukamwambie, nani usimwambie. Kuna mtu mwingine anaweza kumwambia shida zako, kumbe ndio anafurahi, kumbe ndio ikawa sehemu ya kukuumiza, sehemu ya kukukosea. Ukimkosea kidogo, basi anatumia kitu hicho ulichomwambia kukuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa ni kama mtego, inakuwa ni kama jambo ambalo anatumia na wewe kukupigia. Kwa katika shida zako, upatapo tatizo, mshirikishe kwanza Mungu. Usimwambie tu mtu hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Usilalamike sana machoni pa watu, sababu unajua kwamba mwanadamu hawezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu mwenyewe ndiye atakayekuongoza katika jambo lako. Pia faida sita, uzao wako utakuwa hodari. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 112 mstari wa 2.
Mstari Mstari wa pili. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba uzao wetu utakuwa hodari endapo pale tunamtegemea nani? Tunamtegemea Mungu. Tuombe Mungu aonekane katika uzao wetu. Tuombe Mungu aonekane katika watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu tuwafundishe maadili mema. Watoto tuwafundishe namna ya kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna Sunday school. Wazazi tujitahidi kuwahimiza watoto, kuwafundisha watoto wajue umuhimu wa kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzoni inakuwa ni changamoto, lakini baadaye naamini Mungu anatenda mwenyeji watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda faida ya saba, utamwona Mungu katika maisha yako. Nitasoma Yohana 14 mstari wa 21.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda Mungu, Bwana Yesu asifiwe, lazima ajidhihirishe juu ya maisha yako. Lazima aonekane juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Utapitia mambo mengi, lakini mwisho utamwona Mungu akikupigania. Utapitia changamoto mingi, usikate tamaa. Mungu yeye atasimama pamoja naye. Mungu yeye atakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda faida 8. Mungu ataweka ulinzi juu ya maisha yako. Zaburi 34 mstari wa 7.
Zaburi 38 mstari wa 7 unasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataweka ulinzi juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kumcha Bwana, kumtumikia Mungu ni ulinzi tosha katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilipokuwa mdogo, kuna siku tulikuwa na maji maji ya huko Songea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukawa tunataka tutoroke shule, kuna gari moja la mizigo, tukapanda ile gari, linapoingia uwanjani na sisi tufanyeje? Tuingie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa bahati nzuri akatokea kuna mwalimu mmoja tu, Mwalimu Justin, alikuwa mwalimu wa hesabu. Akatuambia ingieni wapi? Ingieni darasani. Nilikuwa darasa la 6. Darasa la 7 wao wakatoroka, wakaenda kuangalia mpira. Lakini kilichotokea sio kitu kizuri, kwa sababu lile gari lilifika mpaka pale mlangoni. Baada ya kuingia tu ndani, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuingia ndani ile gari, walikokuwa wamepanda wale vijana, lile tela likaanguka. Tela likaanguka. Nakumbuka kuna mwalimu mmoja aitwa Mwalimu Ngasa akisema, we mtoto, shukuru sana wazazi wako kuwa wameokoka, na wewe ungeenda kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watatu walifariki, wengine waliumia vibaya mno sana. Lakini nikajua kumbe kwamba kumtegemea Mungu kuna faida. Na pia kanifundisha kwamba sio lazima tu nitegemee wazazi wangu kuniombea. Hata mimi mwenyewe kabla sijafanya kitu lazima nimshirikishe Mungu anisaidie juu ya jambo fulani. Sababu yeye anakuwekea ulinzi. Anakuwekea ulinzi juu ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujifunze kumtegemea Mungu. Pia tutasoma Mithali 3 mstari wa 21 mpaka 26.
Mstari 3.
Mstari wa 21 mpaka 26.
Mwanangu, yasiondoke haya machoni pako, shika hekima kamili na busara, basi atakuwa uzima kwa nafsi yako na neema shingoni mwako. Ndipo utakapokwenda katika njia yako salama, wala mguu wako hautakwaa. Ulalapo hutaona hofu, naam utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu utakapofika, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe.
Bwana Yesu asifiwe. Ukimtegemea Mungu hakuna hofu, hakuna hofu ya wachawi, hakuna hofu ya kitu chochote, kwa sababu yeye atakulinda. Atakulinda usiku, atakulinda utembeapo, Atakulinda uongeapo, atakulinda ufanyapo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye mlinzi tosha, yeye ndiye tumaini lako. Kwa tujifunze kumtegemea Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Pia sifa ya mwisho au faida ya mwisho, Bwana atasikia kilio chako, yaani maombi yako. Zaburi 34 mstari wa 15.
Macho ya Bwana waelekea wenye haki na masikio yake ukielekea kilio chao.
Bwana Yesu asifiwe. Tamasha Bwana uelekea wenye haki na uelekea nini? Kwenye
Kwenye kilio chao.
kilio chao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba kumtegemea Mungu, kumngojea Bwana katika kila jambo, yeye husikia kilio chetu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye husikiliza haja zetu. Kuna wakati muomba upate mtoto, ukupata usikate tamaa, ngoje Bwana. Ipo siku kilio chako atakisikia. Bwana Yesu asifiwe. Usitumie njia mbadala, usiende kwa waganga. Unaweza ukapewa nyoka usipewe mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapewa jini usipewe nini? Usipewe mtoto. Mngojee Bwana. Bwana yeye hawai wala hachelewi, lakini huwa anajibu kwa wakati. Unataka kazi, ngoje Bwana. Usitumie ujanja ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu mmoja alikuwa ananieleza akasema, muda mwingine tunapokuwa kazini inakuwa ni shida. Unakuta wewe una kitengo fulani kikubwa, anakuja mtu, kuna dili anataka mfanye. Unakuta wakati huo una shida sana, una uhaba wa hela. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wanakutegemea wewe, watoto muda mwingine wanakosa chakula. Anakuja mtu, bwana, kuna dili fulani tufanye, nitakupa milioni 6 au milioni 7. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hauna Mungu, ile hela utaichukua. Lazima utaichukua. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu aliniambia mimi nilikuwa na shida sana, ilibidi nichukue ile hela. Lakini nilienda nilikaa, nilijifikiria sana. Baadaye ikabidi niirudishe. Kwa sababu ile hela nilipokea nilikuwa nimeshaharibu maisha zaidi ya 100, maisha ya watu zaidi ya 100. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya watu zaidi ya 100. Watu wangeteseka, watu wangenyanyasika, wasingeishi kwa raha. Na mimi hela ningetumia ingeisha, isingenifaidisha chochote. Akawa ananiasa, anaambia wapo kazini, wapo sehemu yoyote, jitahidi kuwa mwaminifu. Mtegemee Mungu akusaidie. Tegemee Mungu akusaidie sana katika maisha yako. Utamwona Mungu akikufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingi vijana tunapitia changamoto nyingi, hasa kwenye swala muda mwingine la kazi au mwingine kwenda tofauti. Lakini tusitumie akili zetu wenyewe. Tusiwe na haraka. Tumngojee Bwana atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tumngojee Bwana atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tutaishia hapa, lakini nazidi kusisitiza tumtegemee Mungu, ndio maisha ya ushindi kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwamba wetu, ndio mwamba wetu imara katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Mithali 3 mstari wa 5 mpaka 10.
Isaya au Isaya.
Mithali.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uishike amri zangu, maana zitakuongezea.
Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari umeeleza mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Umeeleza namna ya kumtumaini Mungu, namna ya kumtegemea Mungu. Usitake kuonekana machoni pa watu ni mwema, kumbe ndani sio, hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa huu mstari tuusome, ukitulia mwenyewe usome vizuri, utafakari vizuri, Mungu ataonekana. Mungu akipenda kwa wakati mwingine tutakuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimrudishie mchungaji aendelee.
Ishapigwa stop sio?
Kwenye mnaimbaga hamna hata wimbo.
Hawana.